Uzinduzi na kuidhinishwa kwa matumizi ya GMO nchini. Viongozi wanaitaka serikali kufanya kazi na upinzani ili kukubaliana na janga ama ili kukabiliana na janga la njaa nchini.
GMO ni katika mambo ya chakula, lakini kidogo ni kama kwamba lazima utafiti uweze kufanywa na uhakikisho ya kwamba hakuna madhara baadaye. Unajua, kwa sasa inaweza kuonekana ya kwamba ndio tunapata mazao, tunaweza kupata chakula, lakini ikiwa kuna utafiti wa kutosha wa kuhakikisha ya kwamba katika miaka ijayo, kwa mfano hizi mbegu ambazo za GMO zinapandwa zinaweza kuzaa matunda mema sasa, lakini baada ya miaka 5 pengine huo udongo sio mzuri, pengine umeathirika na hayo mambo ya kisayansi ambayo yametengenezwa. So tungependa ya kwamba watafiti, wanasayansi, wataalamu wa mambo ya kilimo waweze kushirikiana pamoja na hiyo serikali kabla ya kuzindua haya mambo ya GMO na kuona ya kwamba hatutakuwa na madhara ya baadaye ambayo hakuna mtu atatusaidia. Serikali mpya ambayo imechaguliwa ina kibarua, ina kazi, kazi ya kuona ya kwamba hakuna Mkenya anakufa, kazi ya kuona ya kwamba kuna mikakati inawekwa ya kutosha kabambe ya kuwasaidia hawa Wakenya wasije wakangamia, kazi ya kuona ya kwamba uchumi umefufuliwa ikiwa ulikuwa umedidimia. Kwa hivyo hamna wakati wa kurushiana maneno au kutupiana matusi, ni wakati wa kufanya kazi pamoja, upinzani, serikali, kuangalia yale na kuangazia yale masuala ambayo ni muhimu kwa Wakenya. Miaka 5 ni michache sana.